Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Shamsulhudah TV, leo kwa mara nyingine tena katika kipindi chako cha salamu za Ijumaa tunaye mgeni wetu shekhe kutoka Dar es Salaam almaarufu Shekhe Dimoso. Mimi mtangazaji wako ni Mubaraka bin Ramadhan bin Rashid, lakini nyuma ya kamera yupo al-akhi Abedi Juma Atosha. Twende sambamba pamoja na shekhe wetu tuweze kupata faida, tuweze kustafidi juu ya mafunzo ya dini yetu. Sheikh Dimoso, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bana, karibu katika studio za Shamsulhudah TV. Kwa hapa Handeni watazamaji Waislamu wengi wanafuatilia sana hii chaneli, ndiyo chaneli tegemezi ya dini kwa hapa Handeni.
Naam.
Kwa hiyo karibu katika studio hizi, na leo utuletee mada, sijui umetuandalia mada gani?
Naam, nashukuru sana, nashukuru sana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Qala Allah ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Tumshukuru Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah anasema, na katika miongoni mwa dalili zenye kumtambulisha Mola wenu kwamba yupo ni kule kuwaumbieni wanawake kutokana na nafsi zenu ninyi wanaume, ili kwao mpate utulivu. Mwenyezi Mungu katika sanaa ya kuumba amemtoshea mtoto wa kike aweze kuwa sababu ya utulivu. Ninyi wanawake, furaha ya nyumba ipo mikononi mwenu na karaha ya nyumba kadhalika ipo mikononi mwenu. Sijui mnalijua hilo? Naam, njooni myajue mambo na mambo yawajue. Naam, tunawapenda sana. Ulipo chaneli yako ipo hapo hapo, inakulea, inakutaka uwe na furaha. Ndoa imeahidiwa kuleta utulivu, lakini bahati mbaya sana wengi waliokwenda kwenye ndoa badala ya kupata utulivu wamejikuta wanaishia maumivu na wanaishi kwa uvumilivu. Hii shida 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 sana. According to the worldwide divorce statistics, kwa mujibu watu wa takwimu wa talaka wa duniani wanasema katika kila ndoa zinazofungwa 100, 50 zinavunjika kabla ya kufikisha umri wa miaka 5, na hizi 50 zilizobaki tia maji tia maji. Zipo zilizofubaa, nyingine zimeshafika ICU na nyingine zishamalizia ziko mochwari. Wanaonekana wameoana lakini ndoa haipo. There is no love inside. Mapenzi yamenyauka, mapenzi kushnei. Naam, sisi kama Wasamaria wapenda kheri tuna kila sababu. Ni sauti ya Mwalimu Dimoso ndugu yenu kutoka Dar es Salaam, kutoka Morogoro, ni mshauri nasaha, a guider and a counselor towards these marriage based issues, katika masuala ya kijamii, haswa masuala ya ndoa. Hebu tuzimulike sababu gani zimebeba dhamana ya kukithiri kwa kuvunjika kwa ndoa huku. Kwa mujibu wa takwimu za sensa mwaka 2012, uvunjifu wa ndoa ulikuwa asilimia 0.9. Takwimu hii imekuja kushoot up katika sensa mwaka 2022 hadi kufikia takriban 3 point kitu. Lakini ongezeko la masingle mothers, yani wale wanawake wenye watoto ambao hawana baba, kwa mambo mawili, aidha kwa kuachwa ama kwa kuzalishwa nje ya ndoa. Takwimu zinaonekana sensa mwaka 2012 idadi ilikuwa ni 3.1, jambo ambalo sensa ya mwaka 2022 imeshuta hapo hadi 4 point kitu. Tunapata sasa kumbe kuna kukithiri kwa ongezeko la masingle mothers. Hawa nao wanakuja kuwa wake, wanakuja kuolewa, tayari wana watoto wawili, wana watoto watatu. Balaa hili, anaweza mke akaja kwenye ndoa, lakini bado hisia zipo kwa mzazi mwenziwe. Wanaume wengi leo mmeoa wake za watu. Okay, yote kwa yote, hebu safiri na mwalimu mshauri nasaha, tuangalie kwa kina haswa hivi ni kwa nini tunafunga ndoa kwa matarajio makubwa sana, sherehe kubwa ukumbini, kila mtu anamdhania mwenziwe, lakini baada tu ya hizi ndoa kuja hewani, wanandoa wengi wanajikuta kila ndoa inavyozidi kuongeza umri, mahusiano yao yanakuwa kama sumaku na mbao.
Sumaku na chuma zinakuwa zinavutana.
Ni kweli.
Sumaku na mbao, there is no force of attraction. Hakuna nguvu ya nini?
Kuna kabisa ya mvutano.
Ya uvutano. Yaani kwa watu mnasubiri kufa tu kwenye ndoa, ila na nyinyi mmeoana. Naam, karibuni sana sauti yetu hii.
Naam.
Naam, channel yako inakupenda. Sababu ziko nyingi. Hebu tuangalie tano haraka haraka. Ya kwanza, kukithiri kwa mmomonyoko wa maadili. Hili ni janga na ni tishio kubwa kwa ustawi wa hizi ndoa ambazo ziko hewani. Zamani wenzetu walipokuwa wanaingia kwenye ndoa, ilikuwa baba mgeni, mama mgeni, wote wanakwenda kuanzia A, hakuna anayejua chochote. Zama zimebadilika. Zama hizi wanakutana wanandoa wamekosa sifa ya maadili. Aidha mwanamke ameshaziniwa sana, kapiga show na wanaume zaidi ya 10, zaidi ya 15, wenye maumbile tofauti, wenye ufundi tofauti wa kulicheza game. Lakini pia na wanaume nao wamekutana wanawake nao wenye show tofauti, wenye maumbile tofauti. Eti hawa leo ndio wanakuja kuitengeneza taasisi ya ndoa. Tutegemee nini? They are doing comparison and contrasting. Wanakuja kulinganisha na kutofautisha. Kwa hivyo ndoa hizi sasa, labda hawa waliooana waweze kukop, waendane. Wasipoendana, kila mmoja anafikiria X. Ndio maana kuna baadhi ya ndoa mmetumia gharama kubwa, lakini hapo mlipofika unashangaa mwenzako hana hisia na wewe. Yaani hana hisia mpaka unaona kabisa naishi na mtu hana hisia. Ndugu yangu, unaonaje mahusiano yako na mke wako ndani hapo? Kakuletea mwili, lakini hisia zake kuna mahala kaziacha, moyo haujafika hapo. Tateseka sana. Muungwana ukianguka, usiangalie ulipoangukia, angalia ulipojikwaa. Fa aina tadhhabu, jamii wapi tunaenda? Allah anataka tubakie kwenye ustaarabu, tunajizima data. Okay. Sababu zipo nyingi. Ya pili, kuto kujua malengo ya ndoa. Kila ibada ina malengo. Kwa hivyo kuto kujua malengo ni moja ya sababu inayopelekea ndoa nyingi kuvunjika. Ndoa ni ibada kama zilivyo ibada nyingine, ina malengo. Lengo la kwanza, kuhifadhi jamii na zinaa. Lengo la pili, kuendeleza kizazi cha mwanadamu. Lengo la tatu ni kumlea mtoto, kumtengeneza mtoto kiwanda cha kumzalisha binadamu bora. Lengo la nne ni kukuza mahusiano ya udugu. Lakini kwa kuongezea, lengo la tano ni kudhibiti uchumi ili familia maisha yaende. Na la sita linamalizia ni mapenzi. Bahati mbaya wanaume wameangalia mapenzi, kila anayeoa anatafuta mke mrembo, mwenye sura, mwenye shepu. Wanasahau uzuri wa mke sio shepu, uzuri wa mke ni tabia. Uzuri umewapeleka wengi kwenye ndoa, lakini tabia zimewarudisha makwao. Uzuri unawapeni wanawake uwezekano wa kuposwa, mtapokea maombi mengi, lakini tabia ndiyo itakayoamua udumu kwenye ndoa ama uachwe. Tatu, haraka haraka, kwa nini ndoa zinavunjika sana? Ni wazazi. Wazazi wanaingilia vibaya ndoa za watoto zao. Wazazi hasa wazazi wa watoto wa kike kutaka kupeleleza mtoto wao anaishi vipi, anakula nini. Ukitokea ugomvi hawaingilii vizuri, wanamsikiza binti yao, kumbe ni mkosaji. Wazazi wanashindwa kutoa busara kuwashauri watoto. Wazazi wa zamani, binti akitoroka kwa mume akija nyumbani rafla, wanamwambia hapa ulali, rudi huko huko mpaka tusikie sauti ya mume. Wako wapi wazazi hao, mtangazaji?
Hawapo.
Mtoto akiwa anambia baba kaa hapa hujaua, tulia.
Kwa sasa ni Simba na Yanga. Wazazi wa mume, wazazi
Kila wazazi wanampenda mtoto wao. Kwa hiyo tunafeli, ndoa zinapoteza mwelekeo. Naam. Sababu ya nne haraka haraka ni kuishi kimazoea. Watu tumeacha kanuni zinazodhibiti mapenzi. Kuna kanuni zinaratibu hisia. Hizi kanuni zinatakiwa ziheshimike. Mume anatakiwa ajue vitu gani ukifanya uchume moyo wa mtoto wa kike mpaka afurahi kuangukia mikononi mwako. Vitu gani mwanamke ufanye ili uchume moyo wa mtoto wa mama mkwe mpaka afurahie kuacha wanawake wengine aje kuoe wewe? Unastahili wewe? Umevaa viatu namba 10 na mguu namba 10 au mguu namba 2 unapwaya? Naam, channel yako inakupenda, inakurutubisha. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari. Karibu katika channel yako uyajue mambo na mambo yakujue. Naam, lakini kwa kumalizia, kutokujuana.
Wanandoa wametumia gharama kuoana lakini hawafahamiani. Wanaume hatujalijua umbile la wanawake linavyobadilika kwenye ujauzito, linavyobadilika umri unavyosogea, mwanamke anapopoteza shepu. Lakini wanawake nao hawajatujua wanaume. Kiumbe mwanamume anahitaji nini? Fikra yake anafikiria vitu gani vya msingi? Wanaume tunafikiria vitu vya msingi, karo, kodi ya nyumba, matumizi ya ndani. Wenzetu wanawake wanafikiria sare, vijora na michango ya harusi. Mnatuchanganya. Tunachanganyana. Damu. Lakini wanaume ni vimo namna gani? Hisia za wanaume ziko wapi? Wanawake wengi mmeota kabla ya kulala, eti mmekalili. Wanaume wengi wanapenda wanawake wenye sura na makalio. Wanaume sisi tunapenda wanawake wenye tabia nzuri. Hii hamjatusoma nyinyi, yaani nyinyi mnatuchukulia poa, hamjatuelewa. Wanaume hatupendi kulinganishwa. Eti baba fulani, mume wangu Adija na Bahati kaolewa na mwanamume, kila anachotaka anapata, sikukuu ya Idi nguo anataka anapata. Wengine sisi ili mradi na Allah maswabirina. Wengine tuna mkosi, na mimi ningeoa yule mume wa Amina ningefaidije mume wangu? Yaani unamsifia mwanamume mwingine mbele ya mume wako. Hizi ndoa zote zikaenda. Mume anajiona yeye bora. Naam, lakini yapo mengi kiukubwa, jamii bado haijawekeza kwenye ndoa. Taasisi ya familia inaumwa, haina elimu ya ndoa. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Leo tumefaidika na watu wa Handeni kwa kweli, yani wanafurahia uwepo wako.
Naam.
Unamwambiaje yule mtu ambaye ni mvivu kuweza kuifuatilia hii chaneli ya nyumbani kwao Shamsulhudah TV?
Shamsulhuda hii ni sauti ya wahanga wa mahusiano, sauti ya wahanga waliopungukiwa virutubisho vya imani. Kwa hiyo hebu ipe nafasi kurutubishe.
Mpaka hapa tunakoma katika kipindi chako cha salamu za Ijumaa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Hakika utafaidika sana insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbi twakushukuru kutubariki Handeni, kutupa kituo chetu Shamsulhudah TV. Shamsulhudah TV, ili jambo letu sote, dua ziwe makubuli, sauti ifike kote.